My brother, Pastor Anthony, I just want to ask you one question. It's about the meetings that have been going on at the Uhuru Stadium. What exactly happened yesterday?
Thank you, Bishop. First of all, it's an honor to be here with you.
Thank you very much.
Special greetings from Dr. Peter Youngren.
Yes.
Ninawaletea salamu nyingi kutoka kwa Peter Youngren.
And last night was powerful in the stadium.
Na jana usiku ilikuwa ni tuliona ukuu wa Mungu.
Peter preached a message called The Blind Shall See.
Na Peter alihubiri ujumbe unaosema kwamba vipofu wataona.
And there was so many miracles among those that were blind and eye problems.
Na kulikuwa na miujiza mingi kwa wale ambao walikuwa hawawezi kuona na ambao walikuwa hawasikii.
There was this one lady who for 10 years had an incurable eye disease. She had been to hospitals many times.
Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaumwa kwa zaidi ya miaka 10 na amepita kwenye mahospitali mengi.
And Jesus completely healed her eyes.
Na Yesu alimponya mara moja.
It was so funny. She said to Dr. Youngren, "Give me the microphone.
Na ilikuwa inafurahisha sana. Alikwenda akamwambia Peter Youngren, nipe hii mic.
I need to testify what Jesus has done for me."
Ninataka kutoa ushuhuda Yesu alichokifanya kwangu.
Another lady had painful growths on her eyes.
Na kulikuwa kuna mwanamke mwingine alikuwa na kama vivimbe ndani ya macho yake.
And for 4 years, she could not see.
Na kwa zaidi ya miaka 4 alikuwa hawezi kuona.
And during the prayer, those growths begin to melt.
Na wakati wa maombi vile vivimbe vikaanza kuyeyuka.
And she could see perfect after that.
Na akaanza kuona vizuri baada ya maombi.
The platform was full of people testifying what Jesus had done.
Na madhabahu ilikuwa imejaa watu wakitoa shuhuda ya miujiza ya Yesu Kristo.
Deaf ears, crippled legs. It was incredible.
Kuanzia masikio na miguu iliyokuwa imejinyonga, watu waliponywa.
Makofi kwa Bwana Yesu kwa kazi hii.